Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na katika upande wa burudani kwa siku ya leo, tuendelee kutazama tamthilia ya Sultan. Tamthilia hii ni inaakisi maisha halisi yaliyofanyika katika dola ya Ottoman Empire huko nchini Uturuki, ambapo dola hii iliweza kutawala sehemu kubwa, na historia yake kiufupi ni kwamba haifahamiki sana. Kwa hiyo kupitia tamthilia hii ya Sultani tumeweza kujifunza mengi na kujua mambo mengi sana. Dola hii ya Ottoman iliasisiwa mnamo mwaka 1299 na kufa rasmi mwaka 1922. Utaona kuwa dola hii iliweza kutawala zaidi ya miaka 600. Ilikuwa sio dola ndogo, ilikuwa ni dola kubwa sana ambayo ilizitetemesha dola zingine na kuziangusha dola zingine. Hebu tuendelee pale ambapo tulishia tukitazama kifo cha Shahzad Mustafa ambaye alifanyiwa dhuluma na Hurrem Sultana pamoja na Waziri Mkuu Rustem Pasha, ambao walipanga mipango ya kuhakikisha Sultan Suleiman Khan anamuua mtoto wake kwa mikono yake yeye mwenyewe, na hilo walifanikiwa. Lakini kabla ya kifo chake, Shahzad Mustafa aliandika barua ambayo alitumaini kuwa huenda babake akaiona, asipoiona basi, lakini aiandike kama maneno yake ya mwisho kuelekea kifo chake. Japo watu wengi walimkataza, ikiwemo mke wake, mama yake, pamoja na baadhi ya wanajeshi walimkataza kuwa asiende katika eneo la vita ama asiende kuingia katika hema la baba yake. Lakini yeye aliamini tu kuwa baba yake atamsikiliza na hatomuua kwa sababu walikuwa wamekiana ahadi. Shahzad Mustafa kabla ya kuelekea katika hema la baba yake aliandika barua, na barua yake ilikuwa ni kama hii, ambayo barua hiyo aliificha katika vazi lake. Baada ya kuuawa, baba yake kabaini kuwa kulikuwa na barua, na barua hiyo aliisoma. Barua hiyo ilikuwa imeandikwa hivi: Sultani wangu, inawezekana kamwe hutaweza kusoma barua hii ambayo imebeba moyo wangu, kwa sababu naandika barua hii kwa ajili ya wakati ujao ambao situmaini kutokea. Matamanio na mapendo yangu ni kwamba ikiwa mapenzi yangu hatotokea na ikiwa barua hii itakufikia mikononi mwako, hiyo inamaanisha umenitoa kafara. Oh, sultani wangu mpendwa, baba yangu mpendwa, ikiwa unasoma sentensi hizi, inaonyesha kwamba umeutupa moyo wako na nimeuacha ulimwengu huu uliojaa uongo, na kuwa na hakika kuwa umeijaza mikono yako dhambi na damu na kafara ya maisha ya mtu asiye na hatia. Hata hivyo, tulipeana ahadi, niliapa kwamba kamwe sitakuasi, nawe uliapa hutaniua. Nilitunza ahadi yangu baba yangu, na kamwe sikukuasi. Na hapa kwa mwanangu Mehmeti, kwa binti yangu Nergisa, sikukuasi. Na kamwe sikufanya hivyo, kamwe sikufikiri. Lakini wewe umegeuka ahadi yako, kiapo ulichokitoa kwamba hutaniua. Naondoka ulimwengu wa ukatili ambao baba anamuua mwanaye. Nachagua kufa kama mtu asiye na hatia kuliko kuishi kama katili ambaye anafikiri kumuua baba yake kwa ajili ya madaraka. Labda kama jina langu halitaandikwa kwenye kurasa za dhahabu za historia kama lako. Hakuna atakayeongea ushindi wangu katika vita. Kamwe sitakuwa na ufalme ambao nitautawala ulimwengu. Labda wanahistoria wataandika kuhusu mimi Shahzadi muasi. Acha waandike hivyo. Acha wafiche ukweli ambao Mungu ndiye anayejua kutoka kwa watu wengine. Siku itakuja mtu fulani atakuja kueleza hadithi ya mtu asiye na hatia. Labda miaka mingi baadaye na karne nyingi baadaye watu wataongea na kusimulia hadithi yangu pia. Labda watu watasikia na kujifunza ukweli na siku asiye na hatia atakapopata haki mbele ya macho ya watu. Shahzad Mustafa. Hiyo ndio barua ya Shahzad Mustafa aliyoandika kabla ya kuuawa kikatili na baba yake Sultan Suleiman Khan. Maneno yaliyoandikwa na Shahzad Mustafa hakika yamesimama. Leo ulimwengu umejua ukweli kuwa alidhulumiwa maisha yake, amedhulumiwa maisha yake bila hatia kwa kufanyiwa fitina na watu wake wa ubavuni. Leo hii watu wanamuombea dua njema huko aliko. Watu wanalia baada Watu wanalia baada ya kuona tamthilia hii, lakini bila kujua kuwa ni ukweli. Hivyo Shahzad Mustafa anatakiwa kuendelea kuombewa, kwani ni miongoni mwa watu wema ambao hawakuwa na hatia na waliuawa kwa makosa. Kumbuka hii ni historia ya kweli kabisa iliyotokea katika dola ya Ottoman iliyoasisiwa mwaka 1299 na kufutika rasmi mwaka 1922. Shahzad Mustafa alifariki tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1553 akiwa na umri wa miaka 38 tu. Basi kuendelea kupata tukio mbalimbali katika tamthilia hii na kuhusiana na dola hii ya Ottoman, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.